Msikizane.
Sitaki hiyo maneno yake ya wewe, hata kata hiyo.
Come on mzee bana, si uongee na kijana wako kidogo tu kama hey, amekata. Yo guys, once again, it's your guy Ondieki Kenya. Yo, today we are back you guys manze. For the returning subscribers, thank you for coming. For the new subscribers, make sure you hit subscribe button. Thank you for 3K subscribers, road to 4K. Mnisaidie nifike 4K guys. So, last time uliona kuna jamaa tulikuwa na yeye na huyo jamaa ndio yuko hapa. So alisema ya kwamba babake alikuwa amemfukuza. So before hata tuendelee na hiyo story, wacha kwanza tumsalie. Ukoaje ndugu?
Niko poa sana lakini sio poa sana.
Mambo yako haijakuwa vizuri pale.
Haijakuwa vizuri.
Yeah, so last time you know you guys, babake anaitwaje?
James.
Babake ni James. Oh, babake alikuwa kuna vile walikuwa wanasumbuana kidogo, walikuwa wanaishi nyumba moja. Uliniambia mamako alikuwa ameenda ushago.
Eh, alikuwa ameenda ushago.
Ulisema walikuwa wamekosana babako, so mpaka ikafanya mamako akajitoa. Mamako ndo alijitoa akaenda ama alifukuzwa na babako maybe, ama
Babangu ndiye alimfukuza.
alimwambia aende nyumbani?
Eh.
Yeah, so mimi nilionea so babako hiyo story umeniambia ya leo, uliniambia kwamba babako alihama.
Eh, alihama.
So ni vizuri hata tu si uko na namba yake overhead?
Iko.
Sasa unaweza niwekea kwa hii simu yangu tumpigie so that tuone vile mambo iko. Okay, niekee hapo, niekee hapo. So you guys, in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment as I bring you live drama vile mambo ilikuwa mpaka tunataka kupigia baba huko kijana simu sababu penye alikuwa anaishi huyu jamaa alienda hiyo siku by the way ilikuwa tumkute on Sunday. So kufika huko tukapata yuko hata amehama nyumba. So niwekee namba yake hapo. Okay, ndio hiyo. Sawa, wacha tumpigie tusikie vile mambo yake iko. Sababu huyu jamaa aliniambia vile ilikuwa mambo yake haikuwa vizuri pale sababu Okay, let me see. Line ya gani iko na credit hapa? Sawa, ndio hiyo. Imeingia. Ulisema naitwa James.
James.
Hello.
Hello mzee, ni aje? Naongea na James?
Eh, ndio.
Kuna kijana hapa anaitwa Amos, sijui kama unamtambua.
Huyu kijana hata stori zake sitaki kusikia huyu jamaa. Huyu jamaa amenisumbua. Huyu jamaa hata huyu nilimwachia mambo yake, niliachia dunia huyu. Sitaki hata stori zake.
Ah, mzee si eh? Sorry?
Huyu nilimwachia dunia, hata usiwahi nipigia bwana. Usiwahi nipigia huyu jamaa, nimemwachia dunia, wacha dunia imuonyeshe.
Tafadhali si huyu ni kijana yako bana, mnaweza ongea msikizane.
Sitaki maneno yake. Sitaki hiyo maneno yake. Wewe hata kata hiyo.
Come on mzee bana, si uongee na kijana yako kidogo tu kama hey, amekata simu. Oh. Kwani babako bwana, kuna vile ulimjibu mpaka ikakuwa mbaya. Sasa unaona amekata simu, anasema hata amekuachia dunia. Ulijaribu kumtusi?
Hapana, sikumtusi, ni ile aliniambia niende nitoke kwa nyumba yake niende, nikaenda hivyo, sikumwambia kitu yoyote.
Okay. Wacha tujaribu kumpigia tena tuone kama akikubali. Wacha tujaribu kumpigia tena. Namba yake ndio hiyo ilikuwa imeanza na okay. Sawa. Wacha tumpigie tena tuone kama atachukua simu, sababu tunataka kujua amepanga vipi. Huyu mzee atachukua simu kweli? Ai. Kijana, mzee wako amekataa kuchukua simu.
Huyo hawezi chukua, amekataa kuchukua. Okay, so guys, unaona tumejaribu kumpigia baba Amos simu, amesikia vile ameongea, amesema ya kwamba huyu kijana mambo yake hataki kusikia. Sasa unajua babako kuna ile story ulituambia, episode wetu ulituambia vile babako ilikuwa mpaka akakufukuza kwa nyumba yake. Sidhani kama hiyo ndo kitu inaweza fanya aseme amekuachia dunia like mpaka ikakuwa hivyo. Okay, na mmejaribu kuongea na mamako?
Mamangu nilimpigia simu juzi, akasika akaniambia ako ushago. Nikamwambia mzee alifika akanifukuza akaniambia nitoke kwa nyumba yake.
So, okay.
Sasa niko kwa rafiki yangu. Sasa hapo ndio ninaishi na sina mahali ya kwenda.
So far umeongea na mamako, mamako anajua hii story vile iko.
Nilimuelezea vile story iko. Akaniambia sasa na yeye alifukuzwa kwenda ushago, sasa nikae kwa rafiki yangu kidogo, aone kama atanitumia fare niende home.
Na huyo ndugu yako mkubwa baba bado wako na mamako ushago ama?
Wako na mama yangu ushago.
Okay, sasa by any chance tunaweza mpigia mamako simu, uko na namba yake tumpigie simu. So that tujue hata uliongea na yeye siku gani?
Niliongea juzi, ilikuwa Monday. Nikaongea na yeye.
Okay, tunaweza mpigia simu tena. Okay, niwekee namba yake hapo. Unaweza niwekea namba yake hapo so that tujue vile so guys, unajua kijana hali yake ni mbaya sana, alifukuzwa kwao. Walikuwa wanaishi hapa Nairobi nyumba moja, lakini babake vile mambo yake haikuwa ina, alikuwa amefukuza mama yao kijana nyumbani. Juu ya hilo babake akaanza kuleta wageni kwa nyumba ambao ni wanadada, aleta hata wengine wanatoshana na huyu kijana, analeta wamama wengine wakubwa kwa nyumba. Hii ikachangia huyu kijana kufukuzwa kwa hiyo nyumba, sababu aliambiwa atafute kazi, hata yeye atafute nyumba yake akae. So ni kama huyu alikuwa anamzuia yeye kupata starehe yake pale. Sasa in the meantime, wacha tujaribu kumpigia, wacha tumpigie mamake simu, wacha tumpigie mamake simu so that tujue vile mambo iko. Ndio imeanza na 01. Sawa. Mamake atachukua namba mgani kweli?
Sijui kama atachukua.
Wacha tujaribu tuone. Atachukua kweli ndugu yangu? Halo, naongea na Helen.
Eh,
Uko aje? Umeshindaje leo?
nimeshinda poa.
Okay, niko na kijana fulani hapa anaitwa Amos, unamjua?
Eh, namjua.
Okay, unajua shida yake yote pale, story yake maybe kama uko na hint.
Eh, Amos ni mtoto wangu last born.
Ongea kwa sauti kidogo tafadhali. Aha. Amos?
Nasema Amos ni last born wangu.
Last born wako eh?
Eh, ako Nairobi, mimi niko Kisumu, ako Nairobi na babake.
Okay.
Eh, kuna venye nilikorofishana na babake.
Eh.
Eh, mi niko na watoto wawili, vijana wawili, first born na yeye ndio last born.
Aha.
Na yeye ndio nilimpata na huyo mzee wangu mwenye nilipata yeye.
Oh, huyu sasa mzae wako mwenye ni James.
Eh,
Aha.
so babake alikataa niende na yeye ushago.
Aha.
So yeye akaamua kubaki na yeye Nairobi.
Okay. Sasa ulisikia kwamba huyu kijana amefukuzwa kwa nyumba. Sasa hivi tunaongea ni wiki moja analala kwa anakaa kwa rafiki yake saa hii, so unajua ana makao, ni rafiki yake tu anamhold na inafaa atoke huko. Amekwambia hivyo.
Eh, saa kama amekaa hizo siku zote, ya apande gari akuje ushago. Juu mimi sina shida na mtoto wangu.
Sasa mi
Ya akuje tu.
so unamkubalia yeye akuje, na huyo ndugu yake mkubwa bado mko naye hapo nyumbani?
Eh, yeye ako nyumbani anafanya shughuli zake tu.
Okay, so unajua huyu kijana ni kijana hana kazi na babake so far. Okay, mmeongea na babake lini last?
Ah, babake tangu nikosane na yeye anakatalia mtoto wangu.
Eh.
Okay, na unajua umesema huyu kijana kwamba akuje ushago. Unajua huyu kijana hana fare, ni mtu hana pesa, hana kazi. Sasa unajua anakaa kwa ndugu yake.
Nitafanya tu juu chini, nitakuwa
Oh,
damu yangu.
okay. Utamtumia fare?
Eh, lazima nijikakamue nimtumie juu hawezi teseka na mimi niko.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ni vizuri. Alafu tulikuwa tunataka kujua kama maybe tumpe siku ngapi ndo apate hiyo fare kuja nyumbani, sababu huyo rafiki yake kuna vile anamwambia kwamba anapanga kuleta watu wake, familia yake ilienda safari kidogo, unajua ikirudi sasa, unajua hii, na hiyo nyumba ni ndogo, hataweza kupata nafasi ya kulala. So utamwambia siku ngapi hivi ndo maybe apate fare ya kukuja ushago?
Nipee ka siku 2 hivi.
Siku 2.
Eh,
Asanteni sana kwa muda wako eh.
sawa, karibu.
Hayo, barikiwe.
Asante.
Yeah, so mamako amesema ya kwamba siku 2. Yeah, leo ni Tuesday. So by Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday atakuwa amekutumia fare uende ushago. Sawa?
Haya.
So guys, umeona vile ilianza, unajua ilikuwa tutafute huyu baba ya Amos, huyo mwenye ni James, lakini unajua tulikuja tukasikia kwamba amehama, alikuwa ashatoka mpaka tukafika huko kwa hiyo ploti, tukapata James amehama yuko. So ikafanya nitafute huyu jamaa tupate namba ya mamake, namba ya babake. So mmesikia tumepigia babake, umesikia amesema hataki story yake kabisa. Na ulisikia babake mara ya kwanza mamake akienda ushago alimwambia kwamba huyu ni kijana nilitulizana wewe, nataka uende mwenye na huyu ulikuja na yeye, mimi niachie wangu. Akamwachia huyu jamaa, wakiwa wakabaki na yeye, mamake na ndugu yake mkubwa wakaenda ushago. Sasa walibaki na huyu babake. Kuna vile alianza kuleta wageni kwa nyumba, ni wanadada opposite gender, analeta wengine wanatoshana ni age ya huyu jamaa, like mpaka jamaa kuwa comfortable. Sasa ikafanya huyu mzee akamwambia, nenda utafute kazi, utafute nyumba yako ukae, sitaki kuona kwa nyumba yangu. So kijana akatoka, mtu amemshikilia mpaka sasa hivi ni rafiki yake, sio?
Eh, ni rafiki yangu.
Sasa mtu amemshikilia hivyo mpaka sasa ni rafiki yake. So tumejaribu, tumefuatilia sana, tumeongea na mamake. Mamake anasema, amesema ya kwamba umesikia, amesema hana shida na yeye kabisa. So atatafuta fare, atatumia jamaa, huyu jamaa ataenda ushago by Thursday. So by any case, tunatakia huyu jamaa mema sana. So ndugu yangu, usikuwa na worry sana. So mamako amekuita, amekukaribisha nyumbani, si unajua huko?
Ninajua huko.
Sawa, asanteni sana. So you guys manze, thank you for coming in. I said for the returning subscribers, thank you for coming. I love you so much. For the new subscribers, make sure you hit subscribe button. Thank you for staying with me. Continue sharing, liking and commenting a lot. Tuambie comment section.